Shilingi bilioni 19 katika makati ya bilioni 48 za kufadhili masomo ya wanafunzi katika shule za umma. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa madarasa ya gredi ya 9 katika eneo la Kabete hapa katika kaunti ya Kiambu, waziri wa elimu Julius Ogamba Migos alitaja kuwa shilingi bilioni zingine 14 zitatolewa wiki ijayo. Aidha, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi, ni kwamba wakuu wa shule wangali wanalalamikia kucheleweshwa kwa mgao huo ambao unakamilisha shughuli kule shuleni.
Siku chache tu baada ya wakuu wa shule kutishia kufunga shule kutokana na ukosefu wa fedha shuleni, Wizara ya Elimu imetangaza kuwa imetoa shilingi bilioni 19 kati ya bilioni 48 zinazotarajiwa kufadhili masomo ya shule za umma muhula huu wa kwanza.
This week we are disbursing a further 14 billion, and we are hoping that by next week we would have completed that exercise.
Licha ya ahadi kutoka kwenye Wizara ya Elimu, wakuu wa shule wangali wanaelezea wasiwasi wao kuhusu mzigo mkubwa wa kifedha na haswa katika shule za kutwa ambazo zinategemea pakubwa mgao wa fedha shuleni kuendeleza shughuli zake.
Now schools are grounded, Pending bills have not been paid, salaries for workers have not been paid, other bills including electricity for schools have not been paid.
Na sio wakuu wa shule tu wanaolalamika, bali pia wanakandarasi na wanaosambaza bidhaa tofauti shuleni.
Suppliers wenye nauza chakula wameathirika sana, lakini wanaendelea tu kupeana kwa sababu tunapata promises tu kwamba pesa inaingia anytime.
Napenda kushukuru kwa government kwa sababu inapeanaga project, but tungeiomba ikuwe inapeana project yenye iko na pesa ndio iwache kufinya contractor na villagers, because ikifinya contractor hata anachelewesha pesa villagers.
Hayo yakijiri, Wizara ya Elimu inajizatiti kuhakikisha ujenzi wa madarasa ya gredi ya 9 yamekamilika kote nchini. Mapema leo waziri wa elimu alizindua madarasa 10 katika shule 4 tofauti eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu.
The plan is to ensure that by mid next month we've completed all the 16,000 classrooms, and we are moving into the next phase of doing the 1,600 laboratories and the other extra classes that we'll be doing, totaling another 7,800, just to ensure that all our schools have sufficient infrastructure for our learners to study.
Aidha, jumla ya vitabu milioni 9.9 vimechapishwa na kusambazwa katika shule tofauti humu nchini. Usambazaji huo utaendelea katika maeneo ambayo bado vitabu havijafika kwa sababu moja au nyingine. Andrine Kilemi, TV47.